Yes, mambo vipi? Saido Ntibazonkiza. Huyu mwamba yeye hataki kustaafu. Amesaini mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia klabu ya Vitalo ya kwao kule Burundi. Umri wake ni mkubwa, tunafahamu sasa hivi ana miaka 41, 42. Lakini bado anataka kumwiga Ronaldo. Sasa Ronaldo akiwa na umri mkubwa na bado mshahara wake ni mkubwa, tofauti na yeye. Yeye kinachoendelea sasa hii ni aibu. Pesa ambayo analipwa Saido Ntibazonkiza ukikonvert kwa pesa ya kibongo ni 900,000 kama sijakosea, 900,000 mshahara. Hii ni aibu. Sasa ni kweli kafulia au la? 900,000 ndio mshahara wake, ambao mshahara wa Dennis Nkane umepita mara mbili sio mara tatu yake anaopokea sasa hivi. Sasa hii ni aibu, ni bora kustaafu. Hii ni aibu. Ikifikia mpaka hatua mtu anakulipa 900,000 mshahara, ni aibu. Yaani ni aibu, ni bora tu angestaafu, angetunza heshima yake. Yaani Dennis naniu, yani unaiona ile Yanga ile, mchezaji wa mwisho anaopokea hela ndogo sio 900,000, kuanzia milioni kwenda juu. Simba kuanzia milioni kwenda juu. Yeye kasaini mkataba mwaka mmoja kule Vitalo wa Burundi, analipwa 900,000 ya kibongo. Aibu. Ni aibu. Sasa sijajua hela zake alizopata mwanzo zimekwisha zote, anaamua bora azailike kwa mshahara mdogo au la. Sio kumuelewa. Alijitengenezea heshima kubwa, kisa hivi heshima yake inapungua Burundi. Watu